Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema Zanzibar inajivunia kasi kubwa iliyopiga ya miradi ya kiuchumi na maendeleo ndani ya kipindi kifupi kutokana na usaidizi uandamizi mkubwa unaendelea kufanywa na taifa rafiki la Jamhuri ya Watu wa China. Amesema ipo miradi ya wazi inayoshuhudiwa na wananchi pamoja na jumuiya za kimataifa ambayo tayari inaendelea kufaidisha watu, wakati mwingine ikiwa katika hatua za mwisho kukamilika kwake, ikilenga kustawisha maisha ya jamii sambamba na kuongeza pato la taifa. Balozi Seif Ali Iddi alitoa kauli hiyo wakati akizungumza na balozi mdogo wa Jamhuri ya Watu wa China aliyepo Zanzibar, Bwana Shi Xiaowu, aliyefika ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar kuaga rasmi baada ya kumaliza muda wake wa miaka 4 wa utumishi wa kidiplomasia hapa Zanzibar. Amesema Jamhuri ya Watu wa China imekuwa mshirika mkubwa wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964, ambapo imekuwa ikiunga mkono miradi ya maendeleo katika taasisi mbalimbali za umma na hata zile binafsi.
Many, many projects were
Balozi Seif alibainisha kwamba ipo miradi iliyoanzishwa kwa ushirikiano kati ya pande hizo mbili kama ujenzi wa kiwanda cha sukari Mahonda, viwanda vya sigara na viatu Maruhubi, mashamba ya kilimo Upenja na Bambi, sekta zilizotoa mchango mkubwa wa kitaaluma na ajira kwa wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alimpongeza na kumshukuru balozi huyo mdogo wa China aliyepo Zanzibar kwa usimamizi wake mkubwa wa ushirikiano wa kidiplomasia uliopelekea kuibuka kwa miradi mingi ya kiuchumi na maendeleo ndani ya kipindi chake cha miaka 4 hapa Zanzibar. Balozi Seif alitaja baadhi ya miradi hiyo kuwa ni pamoja na uimarishaji wa miundombinu ya sekta ya maji, ujenzi wa skuli za sekondari, huduma za afya hasa kipindi cha mpito wakati wa mlipuko wa homa kali za mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Amesema China licha ya kuwa na idadi kubwa ya watu wake wanaokadiriwa kufikia zaidi ya bilioni 1.4 wanaohitaji huduma za msingi katika ustawi wao, lakini bado imezingatia kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuona wananchi wa Zanzibar pia wanaendelea kudumisha ustawi wao.
议长，很多三里坝的民众啊，表示，
Mapema balozi mdogo wa Jamhuri ya Watu wa China aliyepo Zanzibar Bwana Xie Xiaowu alisema anajisikia faraja kuona kwamba miradi mikubwa iliyoanzishwa ndani ya kipindi chake cha miaka 4 iliyopata msukumo kutoka Jamhuri ya Watu wa China imekamilika na mengine ikiwa katika hatua za mwisho. Alimhakikishia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba licha ya kumaliza muda wake wa utumishi Zanzibar, lakini uongozi mpya utakaoshika nafasi yake utaendelea kudumisha uhusiano wa kidugu wa kihistoria unaoendelea kushamiri kila siku kati ya pande hizo mbili. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
也他。